Vijana sikuwa wote Allah angamiza. Kijana wa leo miaka 10, 15, kama utampelekea amana ya pesa yenye rangi nyekundu, nishikie hii, ile uliyompa mzima ya pamoja nyekundu hutoikuta tena. Neema ina sifa ya kuja na kuondoka. Ukimkuta shekhe anatembea peke yake tu, sisi kule kwetu Nyarumo kuna nyani mkubwa kazi yake kutembea peke yake, mbabe, hataki mtu. Shekhe hawi hivyo. Shekhe anafata hatua na nyayo za Mtume Muhammad. Akitembea shekhe, watu wawili watatu, mmoja nyuma.
Aywa TV, ulimwengu kiganjani.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Hatuna maneno ya kusema yakaweza kutosheleza kuizungumzia hijra ya Mtume Muhammad pamoja na amani. Hijra ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, katika mambo yasiyekuwa na shaka, lilikuwa ni tukio kubwa katika ulimwengu, tukio ambalo lilibadilisha mifumo ya historia katika dunia, lakini pia lilileta athari kubwa katika maisha ya mwanadamu yote. Pamoja na hayo, hijra ya Mtume Muhammad ilikuwa ni chombo cha kutenganisha. Allah Subhanahu wa Ta'ala aliweza kuitenganisha haki na batili kupitia hijra ya Mtume Muhammad. Wa qul jaa al-haqqu wa zahaqa al-batilu fa innal batila kana zahuqa. Wakati Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama amehama kutoka Makka kwenda Madina, Allah Subhanahu wa Ta'ala akamtuma malaika Jibrilu kumwambia Mtume Muhammad, hili tukio la kuhama wewe kutoka Madina kuja Makka, kutoka Makka kuja Madina, ndiyo umekuja kuweza kubainisha na kuchambua haki hipi na batili hipi. Hivyo watangazie ulimwengu sasa haki imesimama na itaendelea kusimama na kuthibiti, na batili itaondoka, kwa sababu asili ya umbo la batili ni kuondoka. Mfano hai kwa sisi wa Tanzania, hususa watu wa Rufaia tunayofahamu vyema mpunga. Ukiuvuna ule ukauweka katika kinu, alafu ukakobolewa kutumiwa nchi na kinu, tunaita kutwanga. Ukiutoa mule ukauweka katika ungo, ukipeta, asili huwa hairuki kutoka kwenye ungo, inabaki inathubutu. Lakini makupi ambaye ni uzushi feki huwa yanaruka yanaondoka. Kwa hiyo hijra ya Mtume Muhammad ilikuja kutenganisha haki na batili. Sio hivyo tu, hijra ya Mtume ilikuwa ni njia, watu wakifata njia hiyo, maana yake wanakwenda kutengeneza misingi ya dola ya Uislamu katika dunia, misingi ambayo iliweza kuzalisha madai pamoja na mujahidina kutetea dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Katika watu wa aina mbili hiyo, mujahidina na madai, ikawa ni sababu ya watu kuwa wengi kuingia katika dini ya Uislamu na kuachana na ukafiri. Allah Subhanahu wa Ta'ala akamtangazia Mtume Muhammad, idha jaa nasrullahi wal fathu wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja. Ikiwa hivi ndivyo hijra ya Mtume Muhammad imekusanya ukubwa huu, utukufu huo, sisi watu wa sasa inatakiwa tupate faida. Tumeifahamu hijra. Faida ya hijra sasa katika dunia yetu ni nini? Unakuta amani, upendo na utulivu. Tusiseme kwamba ndiyo salama ya ulimwengu, kwa sababu hijra kwa Mtume Muhammad ilifanyika mara mbili, ndogo na kubwa. Kubwa ndio ile ya kutoka Makka kwenda Madina, lakini ndogo kwa mara ya kwanza Mtume alitoka Makka akaenda Taifi. Hijra ile ilikuwa lengo kuliombea taifa kama sio dunia mzima. Aliombaje? Wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam anakuwa Makka miaka 8, 9, 10, yale makuzi yake yalikuwa tofauti na makuzi ya mtu wa kawaida, hususa wale ambayo walikuwa na macho ya fikra, mazingatio na falsafa ya hali ya juu ya uelewa wa akili ya mwanadamu. Wakafika mahala Makuraishi wote mabingwa Maka wakamtengenezea sifa mbili Mtume Muhammad, ikawa ndiyo majina maarufu. La kwanza As-Sadiqu, na jina la pili wakamwita Al-Amin, mkweli lakini pia ni muaminifu. Wakaona haitoshi tu kumuita majina haya, wakawa wanafanya na matendo, wanapeleka amana kwa Mtume Muhammad awahifadhie. Pale wanapohitaji amana wanaikuta kama ilivyo walivyomkabidhi, kwa maana haijafunguliwa. Kijana wa leo miaka 10, 15, kama utampelekea amana ya pesa yenye rangi nyekundu, nishikie hii, muachie mwaka, lakini mkubwa mwaka ni kiwango kikubwa cha masiku, mpe siku tatu tu. Ukimfuata ukimwambia nipe ile amana, kama itarudi salama ikatimia vile vile kuwa 10, maana yake atakupa moja moja, mbili mbili, tatu tatu, ile uliyompa mzima ya pamoja nyekundu hutoikuta tena. Lakini Mtume Muhammad alikuwa tofauti, anakuwa uaminifu na ukweli. Sasa ilipofikia muda wa da'wa, Allahu Subhanahu wa Ta'ala anampa amri, fasda' bima tu'mar wa a'rid 'anil mushrikin, tangaza Mtume Muhammad lile ambalo Allah Subhana anakuamrisha ulitangaze na kulisema, lakini pia yule atakayekuwa anakupuuza na kukudharau, na wewe pia mpuuze na umdharau. Akadhihirisha Mtume Muhammad da'wa. Alipodhihirisha sifa ya Sadiqu al-Amin, ikabadilika kutoka kwa wakubwa wa Kikuraishi na kumtengenezea jina ambalo la mfumo wa bugdha na kero na maudhi yeye na masahaba zake. Ilipostadi kero hile na bugdha, ndipo Mtume Muhammad aliamua kuhama hijra ndogo, atoke Maka aende Taifi, la'alla yajidu ardan khasban tambutu fihi shajaratu kalimati la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Akasogea kidogo pembeni ya Maka, wenda akakuta Taifi kule ardhi ambayo ina mbolea mzuri, ina rutba, akipanda ule mti wa neno la la ilaha illa Allah utamea na kukua. Lakini watu wa Taifi Na hapa ndio tutapata hijra ya kwanza. Mtume anaomba dua kuliombea taifa, kama sio kuomba dua kunusuru dunia mpaka na wewe Mtanzania. Ndio faida ya hijra. Mtume sallallahu alaihi wasallam amefika Taifi, amepokewa na watu ambao ashaddu qaswatan min ahli Makkah. Kakutana na watu wenye roho ngumu, watu waliojawa ubaya, ukatili, kiasi ambacho watu wa Maka wakasome tu. Ndipo Mtume Muhammad waliona haitoshi kumpinga da'wa yake tu, lakini walitengeneza makundi yawe yanamsakama Mtume Muhammad kwa kumpiga mawe. Mtume alipigwa mawe. Zaid ibn Haritha ambaye ndiyo mtoto wake wa kumlea, lakini alikombolewa, alikuwa mtumwa huyu wa Bibi Khadija, akampa Mtume Muhammad. Hivyo ikawa msaidizi wa Mtume Muhammad kubeba viatu vyake, anafata hatua za Mtume Muhammad. Na ndio maana mnakuta mashekhe hawa wakitembea nyuma wana vijana kubeba viatu. Ukimkuta shekhe anatembea peke yake tu. Sisi kule kwetu Nyarumo kuna nyani mkubwa, kazi yake kutembea peke yake, mbabe, hataki mtu. Shekhe hawi hivyo. Shekhe anafata hatua na nyayo za Mtume Muhammad. Akitembea shekhe, watu wawili watatu, mmoja nyuma. Mtume Muhammad, mtu wa kubeba viatu alikuwa Zaid ibn Haritha. Riwaya zinasema Zaidu alikuwa anatiririka damu kuanzia kichwani mabegani kwa mawe ambayo anamkinga Mtume Muhammad yasimfike watu wa Taif. Kero ilipozidi, Mtume Muhammad aliamua kwenda kukaa katika bostani ya Utba ibn Rabia, akamshtakie Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amekaa katika bostani, na hii ni dua. Ukijikuta una mazongo, jamani, tumuige Mtume Muhammad. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Ukipata mazongo usitafute kona kona, ukaenda kutana na majambo huko, mtatusamehe tu. Mtu atengeneza mitunguli kaa kichwa cha mtu. Ukipatwa na mazongwe katika dunia hii, rejea kwa Allah Subhana kwa kumuiga Mtume Muhammad. Mtume alisimama akainua mikono juu akamuelekea Allah, akawa anasema maneno haya: Allahumma inni ashku ilaika dha'fa quwwati wa qillata hilati wa hawani ala almakhluqin ya rabbi anta rabbul mustada'afin ila man takiluni ila ba'idin yatajahamuni am ila aduwi mallaktahu amri ya rabbi in lam yakun bika alayya ghadabun fala ubali walakinna afiyataka awsa'u li ya arhamar rahimin. Hii dua wakati Mtume Muhammad alipoiomba haikuchelewa kujibiwa. Muda huo huo Allah Subhanahu wa Ta'ala anapasua uwingu wa saba, wa sita na wa tano, wa nne, mpaka anafika katika uwingu huu wa mbingu tunayouona wa juu hapa. Anamshusha malaika Jibril. Malaika Jibril amekamata silaha, anamwambia Mtume Muhammad, Allah Subhanahu wa Ta'ala amepokea ulichokiomba, amepokea ulichoshtakia, amenipa aina mbili za adhabu nitoe kwa watu hawa, chagua ipi unataka. Hapa ndio Mtume anaombea taifa kama sio dunia mzima. Sote tutafasiri kwa pamoja, aliombea taifa, aliombea dunia mzima, na ndio sababu hata wewe leo hupo katika ulimwengu huu. Anamwambia chagua Muhammad, in shi'ta la asaqatna alayhimus samaa kisafa, ukitaka Allah anasema atalemshe pande la mbingu liwafunike watu wa Taifi wote wapotee.
Lakini wewe tutakutoa Muhammad, hautaangamia. Lau shi'ta la atabaqna alaihimul akhshabaini, lau ukitaka chagua, kama mbingu ni adhabu kubwa, atelemshe milima miwili hii ya Makka iwafunike watu wa Taifi. Asaliwe Mtume Muhammad. Ndipo Mtume anainua mikono analiombea taifa kama sio dunia mzima. Sisi tukiwa tunakusanyika tunataja sifa za Mtume Muhammad, tukikusanyika tunataja hijra ya Mtume Muhammad, maana yake tunataja uhai wetu, uwepo wetu katika dunia. Mtume amepewa chaguzi mbili. Ingekuwa mimi na wewe, nadhani tayari kila mmoja ana maamuzi yake, damu inatiririka. Tuchukulie leo daradala hii, unatoka zako Tandika unakwenda Kariakoo, mtu kavaa kiatu kirefu chini kina urefu kama msumali hivi, sasa kakukanyaga kwa bahati mbaya twi, asubuhi ile na baridi lile, unawahi kazini, unanikanyaga, sogea, anakwambia samahani. Unambia samahani, kwani ukuona pale? Konda aje na maamuzi akwambia tumfanyaje, uonge amua nini, wasamshushe huku. Lakini Mtume Muhammad kwa amani anayoitaka katika dunia hakumwambia Jibrilu lete pande la mbingu wala ardhi hii milima iwafunike. Yeye alisema Allahumma ihdi qaumi fa innahum la ya'lamun. Aliliombea taifa kama sio dunia mzima. Ya Rabbi, waongoze watu wangu, sisemi la kuwaangamiza kwa mbingu wala milima miwili, ila waongoze watu wangu kwa sababu wanachokifanya hawatambui hawa. La'alla yakhruju min aslabihim man yaqulu la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Ikiwa utawaangamiza hawa tutakosa, yawezekana kupitia migongo yao wakazaliwa viumbe watakayekubali kusema la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, wakapona watu wa Taifi kwa maombi haya, wakapona watu ulimwenguni. Akakumbuka Mtume Muhammad. Mitume iliyopita wengi wao walikuwa hawataki kulaza, ukiharibu wanaharibu. Akamkumbuka Nabii Nuhu alayhi salatu wasalam. Nabii Nuhu kawalingania watu wake miaka 1000 isipokuwa 50. Hakuna waliyekubali ila wachache tu. Yeye aliamua kwenda kukaa katika kijiwe, akasema ya Rab, la tadhar ala al-ardi min al-kafirina dayara innaka in tadharhum yudhillu ibadak wala yalidu illa fajiran kafara. E Mola, usiache katika dunia hii nyumba ya kafiri asiyekubali kukuamini wewe Allah, usimuache katika dunia hii. Lakini usije ukachukua hawa wazee tu, usije ukachukua vijana, chukua wote Allah, angamiza. Kwa sababu ukiacha wa kuwaacha wakizaa tu, vile vitakavyozaliwa vitakuja kuwa navyo pia katika kundi hilo la kukufuru Allah subhanahu. Angamiza. Alipomaliza kusoma aya hii akadondoka chini Mtume Muhammad, ikawa analia Mtume Muhammad, analia Mtume. Allah subhanahu wa ta'ala kwa mara ya pili anamwambia malaika Jibril, nenda kwa Mtume Muhammad umuulize kinachomliza ni nini, wakati tumempa chaguzi mbili hakuzitaka, kaomba dua tuwaache watu wake, analia nini? Allah subhanahu wa ta'ala anajua kinachomliza Mtume Muhammad, lakini katika mubalagha na tafkhimi na kumwadhimisha Mtume Muhammad anampa tena fursa aulizwe kinamliza nini, kwa maana anahitaji lipi tufanye. Jibrilu anakuja anamwambia Muhammad, inna rabbaka yasaluka ma yubkika. Muhammad, Allah anakuuliza kinachokuliza ni nini? Mtume Muhammad anainua shingo yake anamwambia malaika Jibrilu, ummati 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 ummati. Nalia mie, namwambia Allah subhana asiangamize umma wangu mimi Mtume Muhammad, asiangamize kama alivyoangamiza nyumati zingine za mitume kabla yangu. Allah subhanahu wa ta'ala, Jibrilu anarudi kwa Allah, anafikisha salamu hizi. Allah anamwambia Fa innahu yaqulu ummati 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 wa ana aqulu rahmati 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 wala nasuu Muhammadi ala ummatihi wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda. Anamwambia kama Muhammad analalamikia umma wake nisiuangamize, basi kamwambie Muhammad na mie huruma wangu, huruma wangu, huruma wangu, nitamridhisha Mtume Muhammad, sitoangamiza umma wake. Mpaka leo walioyafanya nyumati zilizoangamizwa kwa sababu ya kuwatendea mitume yao, baadhi yake sisi tunayo na tushafanya. Ilikuwa Allah alete gharka, lakini kwa maombi ya Mtume Muhammad mpaka leo tunayafanya. Inna rabbaka labil mirsadi, Allah anatungojea tu sehemu maalum, wala hatuangamizi kama alivyoangamiza hao kwa sababu ya maombi ya Mtume Muhammad. Kwa hiyo hijra inatupa faida ya kwanza, kuliombea taifa, lakini liliombewa taifa, lakini taifa lilipata uhai, liliepushiwa kuadhibiwa. Wangeangamizwa watu wa Taifi, watu wa Makka, wewe leo usingeupata Uislamu huku, yawezekana pengine usingezaliwa kwa sababu watu wangeisha pale. Lakini Mtume Muhammad alimuomba Allah kuiombea dunia ibaki salama kwa sababu tu ametawala yeye. Akayathibitisha ayo Allah Subhanahu wa Ta'ala, wama kana Allahu liyu'adhibahum wa anta fihim. Allah hawezi kuleta gharka na adhabu muda wa kuwa wewe Muhammad upo nao. Lakini wakati ule yupo hai, hivi sasa amekufa Mtume Muhammad, Allah haleti gharka kwa sababu bado tunaendelea kumtaja Mtume Muhammad. Wama kana Allahu liyu'adhibahum wa hum yastaghfirun. Allah hawezi kuleta adhabu kwa sababu bado wanafata nyayo zako Mtume Muhammad za kufanya istighfari kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, ikiwa huyu ndiyo mnusuruji wa dunia, ikiwa huyu ndiyo usalama wa dunia, ikiwa huyu ndiyo anaomba amani katika dunia, wewe mvurugo wa amani umeokota kwa mtume gani? Wewe mvurugo wa amani umepata kupitia Qur'ani gani? Mvurugo wewe wa amani umepata kupitia hadithi ya mtume gani? Wakati Mtume Muhammad ameomba amani katika taifa, lakini pia ameombea amani dunia mzima. Ikiwa hivi ndivyo, tuna nafasi kubwa na umuhimu mkubwa wa kuandaa hadhara kama hizi, zisiachwe na kukatishwa kwa maneno ya watu ambao waliozukazuka tu. Waambieni Mtume Muhammad ukimtaja huwa anakuja sawa sawa, wakati ule yupo hai au hivi sasa kafa. Hapa tulipo sasa hivi Mtume Muhammad tunaye hapa Mtume wakati yupo hai. Hadithi aliyopokea Nasai katika Sahih Bukhari ipo, katika Sahih Muslim ipo, msije mkasema dhaifu bure, japokuwa dhaifu wenyewe juhudi ya akili ya binadamu, kwa sababu hamna hadithi ya Mtume Muhammad iliyotaja ilmu dhaifi wa ilmu sahihi. Hii tumetengeneza sisi tu kwa juhudi zetu kutafuta tu haki iko wapi, batili iko wapi. Mtu ukimsikia hadithi yenyewe dhaifu, mwambie kasema Mtume dhaifu, ulilolisema wewe neno dhaifu hilo lao kalisema nani? Hakulisema Mtume Muhammad, umesema wewe, mshamba wa hadithi. Mwambie hivyo. Mtume ukimtaja huwa anakuja. Nasai, hadithi ya Said al-Khudri, siku moja Mtume yupo ndani, hana habari wala hajui wala hawakumpanga masahaba, ikawa ameweka halqa duara msikitini, wanafanya dhikri masahaba, wanamsifia Mtume Muhammad, wanamsifu Allah, wanafanya istighfari. Mtume hana habari wala hawakumwandaa, hawakumwambia hilo, lakini aliwaibukia. Akaja akamwambia, ma ajlasakum, kimewawekeni nini hapa, mnafanya nini hapa? Wakasema nadhkurullaha wa nahmaduhu wa nastaghfiruhu, sisi tumekusanyika hapa, tumeweka halka, tunamtaja Allah subhanahu wa ta'ala, tunamsifu Allah subhanahu wa ta'ala, tunamtaka istighfari Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini wakataja sababu ya kufanya hayo. Moja, wasema ala ma hadana lilislam, kwa sababu ametuongoza Kuletewa dini ya Uislamu. Lakini jambo la pili, ala ma manna bika alaina, vile alivyotupa neema sisi ujio wako Mtume Muhammad. Kwa hiyo mambo mawili akawafanya wamekaa wale masahaba wanamtaja Allah, wanamtaka istighfari Allah. La kwanza kupata Uislamu, lakini la pili neema ya Mtume. Tena walitumia manna. Manna ni neema katika Kiarabu, neema pia ni neema katika Kiarabu, rahma pia ni neema katika Kiarabu, lakini zina utofauti. Neema ina sifa ya kuja na kuondoka. Rahma, maamuzi ya Allah mpaka akuonee huruma ndo akuletee hiyo neema ya rahma. Lakini manna ni neema ikifika haiondoki, ila an yaritha Allahu al-ardha wa man alaiha. Manna ndio Mtume Muhammad, neema ambayo haitaondoka mpaka kiyama. Laqad manna Allahu ala almu'minin idh ba'atha fihim rasulan. Ile manna Allahu, manna pale ni Mtume Muhammad, neema ambayo haitaondoka mpaka kiyama kisimame. Kwa hiyo wakati wanamtaja Mtume, masahaba hana habari Mtume kawatokea, anawaambia mmefanya nini hapa? Anambia kwa sababu tumepewa neema ujio wako Mtume Muhammad, kwa sababu barakallahu fika. Nitaka kushangaa hii maduka mawili ngumu, barakallahu fika, mpaka jasho linanitoka hapa. Ametoka Mtume anawaambia mnafanya nini? Tuna dhikiri, tunafanya istighfari, tunafanya lile, tunafanya lile, kwa mambo mawili. Akamwambia Allah ma ajlasakum illa dhalika, mmekaa hapa hamna mnalolifanya lingine ila hilo tu, na kwa sababu mbili hizo tu. Ambia Allahi ma ajlasna illa dhalika, hatujakaa hapa isipokuwa kwa kufanya hayo tu. Anaambia amma ana lam astahlifkum tuhmatan lakum, sijawaambieni muwape kwa kuwatuhumu mnachokifanya ni bid'a, eti mmekusanyika hapa bid'a, mnamtaja Allah kwa pamoja hapa bid'a. Sijawapa kiapo kwa sababu hiyo, nimewapa kiapo kwa sababu atani Jibrilu anna Allah azza wa jalla yubahi bikumul malaikatu, nimekuja hapa kuwapeni kiapo kwa sababu Jibrilu ameshuka na ananiambia Allah subhanahu wa ta'ala anajifakharishia kwa malaika mbinguni kwa matendo yenu haya. Bid'a wewe umepata wapi? Watu wakikusanyika wakimtaja Allah, watu wakikusanyika kutaja sifa za Mtume Muhammad, mwenyewe Mtume kaibuka, analetewa taarifa na Allah subhanahu wa ta'ala, hawa watu wanachokifanya mie huku najifakharishia mbinguni. We bid'a umepata hadithi gani hiyo? Mtume yupo hai, ukimtaja anakuja, kaja kafa. Soma Ibn Asakir katika tarehe yake anasema Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu lamma hadaratihu alwafa, ile sakaratil mauti ilipokuwa inamsogelea na alijitambua, faqala liman haulahu min ikhwanihi, akawaambia waliomzunguka wale ndugu zake Waislamu, anaambia fa idha ana mitu au mutu, mie nikifa, wastafaraktu min jihazi, mkaniandaa vizuri, kwa maana mkanikosha, mkaniweka katika sanda, mkaniandaa vizuri, mkanitia katika jeneza, basi fahmiluni, barakallahu fika. Anawaambia nibebeni mimi ila baiti alladhi fihi qabru nabii sallallahu alaihi wasallam. Mkimaliza kuniandaa mmeniweka kwenye jeneza, nibebeni na jeneza langu, twendeni mpaka kwenye mlango ambao ndani yake kazikwa Mtume Muhammad. Fakulu, mkifika pale wekeni jeneza langu chini, kisha semeni assalamu alayka ya Rasulallah, hadha Abu Bakari yasta'dhinu. Mkifika pale msalimieni Mtume Muhammad, kisha mwambieni Abu Bakari anaomba idhni azikwe humo. Akasema in futiha lakumul babu, kama mlango utafunguliwa mkisema maneno hayo. Na ule mlango ulikuwa umefungwa na kufuli iliyochakaa ya muda mrefu, kuonesha kwamba haufunguki ule mlango, haufunguliwi. Ukifunguka mlango ule, basi niingizeni mnizike mule. Lakini kama hujafunguliwa ule mlango, nibebeni pelekeni Baikii kwa masahaba wengine mkanizike.
Wale mabwana alipokufa Abubakari wakafika katika mlango ule, wakamwambia assalamu alayka ya Rasulallah, hadha Abubakari yastaadhinu. Wakampa salamu Mtume Muhammad, alafu akamwambia Abubakari anaomba idhini ya kuingia. Ghafla lile kufuli likakatika lenyewe na mlango ukafunguka wenyewe, pap, sallu ala nabii. Alafu wakasikia sauti kubwa inatoka ikasema, adkhilul habiba ila alhabibi fa innal habiba ila alhabibi mushtaqu, mwingizeni kipenzi cha Mtume Muhammad kwa rafiki yake Mtume Muhammad, kwa sababu huyo Mtume Muhammad ambaye kipenzi cha Abubakari ana hamu na Abubakari. Kwa hiyo Mtume tukimtaja wakati yupo hai alikuwa anakuja, na sasa hivi anakuja Mtume Muhammad. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikumussalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Aywa TV, ulimwengu kiganjani.